Kipindi ambacho kinaenda hewani. Na kipindi hichi tumekuwa nacho kwa muda mrefu, ni kipindi ambacho kinaweka watu sawa katika neno. Leo ni siku nyingine tena nzuri, watazamaji wetu wa Beroya, tuko mbele yenu tukiwaletea neno takatifu la Yesu Kristo. Hawa ni wazee ambao tuko nao mahali hapa. Kwa ajili ya muda hawatasema majina yao, lakini utawaona tu kwa kamera. Nashukuru sana maana yote mambo haya yanatendeka kwa neema na wema wa Yesu Kristo. Kuna vipindi vyetu vingi sana kwa YouTube ambapo tumehubiri habari njema. Injili ni habari njema, na ukisikia habari njema inakubadilisha, inakuweka sawa, na kama ulikuwa mtu mbaya utakuwa mtu mzuri. Leo tena mimi kwa majina najulikana kama Pastor Charles Ongoro, na niko tena mbele yenu kuwapatia habari njema.
Alafu kisha utapata. Leo nitazungumzia kitu ambacho wengi wanadai ama wanataka.
Nisikize tu kidogo, alafu kisha utapata kitu. Leo nitazungumzia kitu ambacho wengi wanadai ama wanataka kiwepo, usawa wa jinsia. Tangu mwanzo wa maumbile Mungu aliumba mwanamume na akaumba mwanamke, lakini wanadamu wenyewe sasa wamekuja kutaka kubadilisha ya kwamba mwanamke na mwanamume wako sawa. Lakini je, Biblia inasemaje na watangulizi wetu walisemaje? Nikianza na Mwanzo 2:18 ambayo nitawaeleza kidogo. Kwanza ni kwamba mwanamume alikuwepo tayari ambaye ni Adamu, alafu kisha baadaye Hawa analetwa kama msaidizi. Sasa ikiwa mtu analetwa kama msaidizi wako, kweli mnaweza kuwa sawa na yeye? Lakini angalia dunia sasa hivi, watu walienda mahali panaitwa China, Beijing, wakarudi na habari ya kwamba mwanamke anaweza kuwa sawa na mwanamume, hata maumbile yenyewe yanakataa. Na sasa tukitaka kukosoa Biblia ni tuwaweke wawe sawa, basi hiyo italeta shida katika dunia na hata katika mtazamo wa imani. Mwanamke kila siku atabaki kuwa shingo na atakuwa msaidizi, hakuna siku atapanda juu ya mwanamume. Na wanawake wengi wanataka kujiinua. Hii ni roho ambayo ilikuwepo tangu kitambo na shetani akiwa juu mbinguni alianza kujiinua mbele za Mungu. Na wacha nikwambie leo, hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu na mpole na mwenye hekima. Mwanamke akishakuwa tu mnyenyekevu na mpole, hakuna siku kutakuwa na mwanamume mkorofi, maana atapendwa na mambo yote itakuwa sawa. Leo nitaanza na kitabu ambacho ni Mhubiri 7:26. Soma msomaji, tuone kama kuna usawa ama hakuna usawa. Soma Mhubiri 7:26.
Kitabu ni cha Mhubiri 7 mstari wa 26.
Ndiyo.
Inasema, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti,
Ehe. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani
yaani mwanamke ambaye moyo wake
mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo.
ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu
Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi.
atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Tulia kidogo. Huyu mwanamke mikono yake ni tanzi na yeye ni mitego. Yeye anayempendeza Mungu, yeye anayempendeza Yesu Kristo ndiyo atamponyoka huyu mwanamke, lakini yule ambaye hampendi Mungu atanaswa katika mitego yake. Ndiyo maana wanaume wengi siku hizi tunanaswa katika mitego ya wanawake, tunasema tunataka usawa, na hata sisi wanaume tunakubali. Lakini kama kweli umebobea katika mambo ya roho, hautawahi kubali kwamba kuna usawa kati ya mke na mume. Ni lazima mwanamume awe juu kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoweka. Twende mtumishi.
Mstari wa 27.
Ndiyo.
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
28, ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta nisione.
28, ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta nisiione.
Mwanamume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona.
Mwanamume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona. Pigia Yesu makofi makubwa. Mhubiri ameanza kwanza.
Kwa kusema ya kwamba mwanamke ni mtego na anaweza kukutega ukinaswa basi, na utanaswa tu kama hauna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu ndani yako, huyo mwanamke hata kunasa. Mhubiri akaenda mbele akasema ya kwamba mwanamume mmoja nimemtafuta katika elfu nikamuona, lakini akatafuta ndani ya wanawake apate mwanamke mmoja ambaye ni bora, hakuna. Hii ni kumaanisha mwanamume ni kichwa na mwanamume atabaki kuwa Kristo ndani yetu, kwa sababu kama mhubiri ametafuta mwanamume bora akakosa, akapata mmoja, lakini ndani ya wanawake hakupata mwanamke hata mmoja aliye bora, basi huyu mwanamke anafaa kubebwa na mawazo na akili za mwanamume. Ndiyo maana maandiko inasema mwanamke mzuri atamsikiza mumewe, naye mumewe atamshauri kwa kila jambo. Lakini siku hizi wanawake wanadai kuwa usawa. Hakuna siku mwanamke na mwanamume watakuwa sawa. Mhubiri ameona, hakuona kitu. Na je, wewe unaonaje? Hivi sasa tukiwa tuko sawa na wanawake, hii dunia itaenda wapi? Hakuna. Na hiyo ni dhambi ambayo tunaifanya siku za leo. Ninakwambia mpendwa mwenzangu, kama umeishi na bibi ama unaishi na mwanamke, huyo mwanamke ni wako na wewe ndio wa kumrekebisha saa zote. Akikupanda juu, hiyo nyumba itakosa mwelekeo. Wazungu wanasema beauty and handsomeness come from the inside. Angalia mwanamke aliye na uzuri wa ndani. Siku zote tumekuwa tukisema kwamba ndoa zina shida, watu wana vita katika ndoa. Sio mwanamume anayeanza hivyo vita, mara nyingi huwa zinatoka kwa ulegevu wa mwanamke. Ninakuambia leo, nisikize na utapata kitu. Twende kwa kitabu kingine, soma Methali 31:10. Methali 31 mstari wa 10.
Nitasoma Methali 31 mstari wa 10.
Ndiyo, soma. Ndiyo.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake yapita kima cha marijani.
11.
Ndiyo.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Hapa tunazungumzia mke mwema. Ndiyo, mwanamke aitwe mwema ni lazima awe na kichwa ambaye ni mume wake, na huyo mume atamwamini mkewe kwa sababu ya bidii aliyonayo. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake ni kama marijani. Na huyu mwanamke mwema ni lazima aanze kumtii mumewe kwanza, ndio awe mwanamke bora. Na hata katika mapato yake yote anayopata atayapata akiwa chini ya mwanamume. Lakini wale ambao wanapata nje ya mwanamume, mnaona jamani, maisha vile yanavyoenda, wanawake huko nje wanavyovaa, wanawake wanavyoongea, mambo wanayofanya, kwa sababu wamekosa kichwa ambaye ni mwanamke na ambaye ni Yesu ndani yao. Ninajua Yesu yuko pamoja na wote, lakini wakati ule ambapo utajiinua, Yesu atakuacha. Kama wewe ni mama unanisikiza, jua ya kwamba ni lazima ushuke uwe kwa level ili nyumba yako isimame ikiwa sawa, nawe utaaminiwa na mambo yako yote yatakuwa sawa. Pigia Yesu makofi. Sisi wote tuko katika dunia, lakini tukumbuke jambo moja: tutakapoingiana na kukubaliana kwamba mwanamke na mwanamume wako sawa, tutakuwa tunatenda dhambi mbele za Bwana. Adamu ndiye aliye juu, Hawa yuko chini. Lakini tukiweka hivyo ndani ya wokovu ama ndani ya imani, tutaharibu. Waefeso 5:22 inasema ya kwamba mwanamke ni kutii. Atakapomtii mumewe, kinachofuata ni mwanamume kumpenda. Hebu angalia history moja ambayo Yusufu anafanyiwa. Yusufu anaingia katika nyumba ya Potifa na kisha baadaye Yusufu anataka kubakwa na mke wa Potifa. Na Yusufu anapotaka kubakwa na mke wa Potifa, Yusufu anakataa, alafu anakimbia. Hebu angalia hilo jambo tu. Je, huyu mwanamke tayari alikuwa ashakubali kulala na Yusufu, lakini kwa vile Yusufu ni mwanamume akapewa hekima ya kukataa. Ninakupa wazo moja hapo leo. Ukisikia mwanamke na mwanamume wamezini, kosa kubwa huwa liko kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume ana uwezo wa kukataa lile jambo.
Mwanamke yeye ni kumsikiza mwanamume. Katika hii dunia ninakupa siri moja, mwanamke yeyote anaweza lala na mwanaume yoyote, kwa sababu mwanamume yuko juu ya mwanamke. Ndipo unaona Yusufu anagundua siri, anaona ya kwamba huyu mama yuko tayari, lakini hapa kukitokea hichi kitendo, sio mwanamke atakayelaumiwa, bali ni mimi mwanamume ambaye ndiye kichwa. Na Yusufu anatoka mbio, anaacha koti, kwa sababu ana nguvu za roho za kuweza kujizuia, ila mwanamke hana uwezo wa kujizuia. Ndipo nikakupa siri moja katika mambo na uzinzi, wa kulaumiwa huwa ni mwanamume, kwa sababu yeye ndo ana uwezo mkubwa wa kukataa. Maana mhubiri ametuambia ya kwamba mwanamume mmoja bora ndani ya 1000 yuko, lakini mwanamke aliangaliwa hakupatikana. Kwa hiyo hakuna usawa wa jinsia, ni lazima kuwe na mwanamke na kuwe na mwanamume. Hata ukiangalia katika ufunuo wa Roho, Yesu ni mume wetu akiwa mbinguni na sisi ni kanisa. Hatuwezi kuwa sawa na Yesu kwa sababu sisi sasa ni kanisa, kwa sababu sisi ni wanawake wake. Tutabaki kuwa chini yake na tunyenyekee chini yake. Tukishuka kwa ndoa za kawaida ni hivyo. Mwanamume alipewa nguvu na uhuru wa kutawala hata wanyama, na sasa ana uwezo wa kutawala hata nyumba yake. Mpendo, usifanye kosa la kumwinua mke wako awe juu katika nyumba yako. Na unakuta wachungaji wengi siku za leo, unasikia mchungaji anasema kanisa nimeachia mke wangu, mimi natembea huku natembea huku. Kanisa haliwezi kusonga kama wewe kichwa hauko. Hata kama mke wako atakuwa mhudumu kanisani, wewe ndiyo kichwa. Lakini ukiacha hiyo kanisa isonge na mke wako peke yake, haitaenda mbali, maana kichwa hakuna. Ndiposa nakwambia hakuna usawa wa jinsia. Mwanamke atabaki kuwa mwanamume, mwanamke na mwanamume atabaki kuwa mwanamume. Nitaacha nafasi kwa ndugu zangu waulize maswali kidogo, alafu kisha tusonge tukimalizia, maana ni siku ya kwanza leo ya mwaka huu, na nashukuru Yesu atatuwezesha vizuri. Karibuni wazee, nani ana swali? Nichukue nani? Karabu, twende kwa haraka.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni kweli kabisa, hii usawa wa jinsia huwa unakosoa neno la Mungu.
Ndiyo.
Tangu mwanzo mwanamume alipoumbwa aliumbwa wa kwanza, alafu yule mwanamke akawa msaidizi.
Mhm.
Na ilikuwa mwanamke aweze kumsikiliza mwanamume ili washirikiane katika safari yao ya wokovu ama safari ya imani.
Ndiyo.
Lakini siku hizi watu wameenda Beijing, wanatafuta usawa kwa nyumba, hata mwanamume apike, afue.
Ndiyo.
Lakini hii ni sawa kweli mtumishi? Mwanaume ametoka kazi aje afue nguo ya mke wake apike kweli mtumishi? Ni sawa kweli?
Kukujibu tu ni kwamba anaweza fanya kwa maelewano. Kwa mfano, kama uko na mke wako na kuna vitu ambavyo vimeruhusu labda afanye, anaweza fanya, lakini sio kwa kukushurutisha kwamba mimi nataka unifanyie hii. Hana mamlaka ya kukushurutisha, ila unaweza kumsaidia kwa kupenda kwako. Lakini sasa ikiwa umefikia ule usawa, ni kwamba akija akakwambia na wewe fua, na wewe pika, mimi leo nimechoka, huo ni ule usawa ambayo sio kazi iliyoletwa mwanamke. Mwanamke ni kusaidia na sio kuleta amri. Wa kuamrisha ni mwanamume. Ni sawa kabisa watu wa wanawake walipotoka Beijing na mafunzo ya kidunia, hata ikaingia katika habari za wokovu pia, wanawake wanataka usawa. Unakuta uko na mke wako kwa nyumba na anakukontrol hata kwa mambo ya huduma. Ukihubiri anakuuliza umenihubiri mimi, ulikuwa wasema nini pale? Vita, ambapo ni vitu ambavyo si sawa, eh? Mimi nakwambia kama wewe ni mwanamke, sikiza tu vizuri, na ukishika njia ya sawa utakuwa kwa laini yako. Karibu karibu mwingine.
Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu karibu.
Mchungaji, swali langu ni labda utuelezee kwa kufafanua kidogo kama venye dunia leo inaendelea. Wanawake wengi wameingia katika mambo ya uongozi wakijiona kuwa wako sawa.
Ndio.
Je, katika ule utaratibu labda naweza sema kuwa mwanamke mwenye ambaye akona bwana, tuseme kama ni gavana ama mwanamke ambaye akona bwana ambaye ni rais, akimpatia kipao mbele bwanake katika mambo ya Mungu atakuwa yuko sawa. Naomba unifafanue kwa upande huu.
Hilo ni swali labda umeuliza.
Ndio.
Na nitaanza mbali kidogo kukwambia hivi. Unaona, hata mwanamke Akiwa amepata kazi ama kibarua ama chochote anachofanya huko nje, asianze ile shughuli kabla hajamhusisha mumewe. Kwa mfano, anataka kufungua kibanda hapo nje auze tomato, asiamke tu asubuhi aende Kongowea alete tomato aeke hapo, hiyo itakuwa amedharau kichwa chake ambacho ni mume wake. Lakini kwanza ni ajadiliane na mume wake, mimi nataka kufungua kile kibanda, waonaje mume wangu? Akipewa go ahead ni sawa mbele za Mungu, ni sawa mbele za Yesu. Kama ni mwanamke amepata kazi ofisini, asiamke asubuhi mumewe anamuuliza unaenda wapi? Mimi naenda kazi bwana. Ni wajadiliane, mume wangu nimepata kazi, unaonaje? Nenda mke wangu. Hiyo amepewa ruhusa na kichwa chake. Lakini ile ya kuinuka na kwenda kufanya bila kumjulisha mpendwa wake ambaye ni mume wake ni madharau, na ndio hiyo inaletwa na usawa wa jinsia, maana hata yeye anaweza kujiamulia lolote ndani ya nyumba. Tukija kwa mambo ya siasa, vile unavyosema, sisi hatuhusiki sana na siasa, lakini kwa vile tuko duniani tunayaona, na pia kuna baadhi yao hao wanasiasa ambao wamefaulu kwa sababu ya kuwa na hekima kama hiyo unayosema. Pengine mwanamke anataka kusimama MCA, mbunge au rais, ni amuhusishe mumewe. Akimuhusisha mumewe, wakielewana, hutaona tofauti ama mtafaruku kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo kwa yote mambo na kazi na mambo na nini, ni iwe mume amemkubalia, yani mamlaka imekubali kile anachofanya. Kwa hiyo mamlaka ya juu yake ambaye ni mumewe ikimkubalia ni sawa, ila kwa mambo ya siasa sitaingilia, maana si sehemu yetu. Nazungumzia hayo mengine, kama ni biashara, kama ni kazi, lakini mambo ya siasa siko huko. Hiyo ina wenyewe na wana mambo yao wanayofanya ndio waendeleze siasa zao. Kuna mwingine? Karibu, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko na swali, na swali hili wacha nisome huu mstari Yoeli 2 mstari wa 28 na 29.
Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa katika mistari hii nina swali hapo, kwa sababu siku hizi za leo utapata waamini wengi, waumini au wokovu, wanasema kwamba katika upate na imani ama wokovu kwamba hakuna mke wala mume, yaani yote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Sasa nataka mchungaji tufafanulie hapa, kwa sababu anasema roho, kwa sababu siku hizi ashamiminwa tayari na wote wanafanya kazi sawa hata katika utumishi. Kwa hiyo angazii sana kwamba kuna tofauti ya jinsia.
Ndio.
Sasa utueleze kidogo.
Amina, amina. Nikieleza hapo ni kwamba Roho amemiminwa kwa kila mmoja mwenye mwili, awe ni mke, awe ni mume, awe ni mtoto, kweli amemiminwa. Lakini huyu Roho ana taratibu, sio kwamba amemiminwa basi amemiminwa tu, ana taratibu zake. Na taratibu zake ni kwamba kama ni mwanamke amepata mwito, basi mshauri wake wa karibu atakuwa ni mume wake. Na hata kama ni huduma, tuseme hapa Bombolulu, mwanamke ama mke wangu ndio ameitwa. Sasa yule mke wangu kama ameitwa, ni lazima mimi mume wake niwe karibu naye katika ushauri wote, lakini sio kwamba ameitwa sasa mimi aniweke chini yeye apande juu, haitawezekana, maana hii huduma haitasonga. Na hiyo nitakupa andiko wa Korintho wa kwanza 11 anzia 1-2 hapo, inazungumzia nani ni kichwa cha nani, hizo taratibu. Sasa ndio ujue kwamba hata kama Roho amemiminwa, lakini kuna taratibu ya huyo Roho pia. Wakorintho wa kwanza 11 kila
Wakorintho wa kwanza
11 nafikiri, anza mstari wa 2.
11 kuanzia mstari wa 2 nasema, basi nawasifu
Ndiyo. Ehe. Basi nawasifu
kwa sababu mmenikumbuka.
Inasema lakini ni twende 3.
Mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa
3. Ehe. Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Unaona sasa? Sasa hapo imekupa nafasi ya kwamba hata kama mwanamke Yuko na ana uwezo wa kutenda kazi katika roho, lakini ana kichwa chake. Na mwanamume naye hata kama yuko, tunasema sisi ni viongozi na sisi ndio kichwa, lakini kuna kichwa chetu ambaye ni Kristo. Sasa hii ni taratibu ya roho ambayo yule yule aliyemiminwa ndani ya watu. Unaweza kukuta mwanamke anadharau mumewe kwa sababu yeye ni mchungaji, ama kwa sababu ana kazi, ama kwa sababu ana pesa. Lakini nakwambia leo, usidharau sukuma, nyama ni za msimu. Huyo mwanamume akiondolewa, ubaki wewe huyo mwanamke peke yake, hata iweza hiyo huduma. Hata heshima ya kwamba yeye ni mchungaji ni heshima ya kwamba watu wanamuona mumewe. Je, awe peke yake hakuolewa, hana mume, watu watampa heshima gani? Hata hiyo kusanyiko litasambaratika. Kwa hivyo mwanamume ni wa kuheshimiwa siku zote na atabaki kuwa kichwa. Nikitoa stori moja kule kwetu nyumbani, kukiingia giza saa moja moja hivi, na kuna mama anataka kupelekwa madukani ama anataka kupelekwa kwake nyumbani, yule mama atauliza nani atanipeleka? Ataambiwa basi hakuna watu hapa nyumbani, lakini kuna huyu mtoto hapa wa kijana mdogo wa kiume miaka kama 5, 6, 10. Basi atapewa yule mtoto kwa sababu yule ni kijana mwanamume, na yule mama ataenda mpaka afike vizuri, kwa sababu yule mtoto ni mwanamume, hata kama ni mdogo, akikutana na simba huko atamshutua, lakini mwanamke atakimbia. Kwa hivyo anaambiwa nenda na huyu kijana wa miaka 10 atakufikisha, na ni mtoto tu, lakini kwa vile ni mwanaume amepewa kile cheo kwamba yeye anaweza kumsindikiza yule mama na kisha akarudi peke yake. Wapendwa, hivi ndivyo ilivyo. Sisi tuliompokea Yesu tusiweke tabia ya kwamba mwanamke awe juu ya mwanamume, itaharibu kusanyiko. Maana sisi wenyewe kama kanisa hatuwezi kuwa juu ya Kristo, tuko chini ya Kristo mpaka siku ya mwisho. Kuna mtu ana jambo? Karibu, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa kweli mchungaji, huyu umekuja na hoja nzuri sana, na hii hoja huwa ndio sana tuseme inatatiza ndoa nyingi. Sasa swali langu ambalo ningependa utufafanulie ni kwamba kuna majukumu ambayo huwa yanapaswa kutendwa kati ya wanandoa wawili, yani hasa mke na mume, kumaanisha. Sasa kuna habari ambayo ama tuseme ni ujumbe ama ni story ambayo tumeweza kuishuhudia kwa macho. Nafikia mahali katika wale wanandoa wawili, mzee wa ile nyumba anafika wakati pengine hana kazi, lakini mama wa ile nyumba amebahatika kuwa na kibarua. Sasa katika hiyo hali inafika kunatokea tashwishi kidogo ya kwamba yule mama kwa sababu yeye anafanya kazi, sasa inafika mahali anajiona kama yeye ndo mume wa ile nyumba, kwa hivyo anamshurutisha yule bwana akapate kutenda zile kazi zinazomstahili yeye kufanya. Sasa ningeomba tufafanulie mchungaji, majukumu halisi ama hasa ya mwanamke ni yapi ndani ya nyumba akiwa katika ndoa?
Majukumu ya mwanamke ni mengi tu, lakini majukumu ya mwanamume katika ile familia, kwanza yeye ni provider, yeye ni mtafutaji mwanamume. Alafu pili, mwanamume ni mlinzi, mwanamume ni mshauri wa nyumba yake, mwanamume ni discipliner, yeye ndiye ana discipline familia yake. Nyumba ukiona sana mama akibaki na watoto, watoto mara nyingi wanaharibika, lakini mwanamume kama yuko pale ata discipline, atanyosha nyumba. Majukumu ya mama ni mengi tu katika nyumba, lakini kitu ambacho ni muhimu hapo, ndugu yangu Nzai, ni kwamba huyu mwanamke hata akiwa na kazi asikose kuwa na heshima na kumtii mumewe. Hapo ndipo panakuwa na shida. Mbona sisi wanaume tukiwa tunafanya kazi na tunaleta na wao hawaondoki, tunawaheshimu vile vile kwa nyumba. Lakini unapata mwanamke akipata kazi, yeye ndio analeta sasa kwa nyumba, inakuwa sasa yeye amepanda juu na anataka kutawala. Hili jambo ndiyo sasa tunazungumza leo. Sisi tuliookoka tujifunze kutokana na haya. Mwanamke hata awe na pesa, hata awe vipi, lakini akitaka kufaulu katika mienendo yake yote ni awe chini ya mwanamume. Akienda nje ya hapo atatoka katika mstari wa wokovu. Wokovu ni kunyenyekea, wokovu ni kutii. Kwa hivyo majukumu ya mama ni mengi tu pale ndani ya nyumba, hata kazi anaweza fanya kwa maelewano na mume wake, lakini ajue jinsi ya kumtii mume wake. Kitu cha kwanza ajue kupika, asafishe nyumba, atengeze kila kitu, kusiwe na kukosekana kwa kitu kwa mume wake. Hapo atakuwa ameenda kwa njia za sawa. Kwa sasa sina andiko, siku nyingine nitakupa andiko. Lakini kuna wanawake wengi sana ambao walijiinua na wakaangusha wanaume zao. Ukisoma Wafalme wa kwanza nafikiri 21, Naboth Naboth pale na Yezebeli na Ahabu. Ahabu analeta shida, nani, Yezebeli analeta shida mpaka inakuwa sasa anaharibu nyumba yote ya Ahabu na ufalme wote kwa kutaka kumuua Naboth kwa mambo ambayo si ya sawa. Kwa hivyo mwanamke mara nyingi sana ni asikize mumewe, na akisikiza mumewe atafaulu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Mimi nina swali, mchungaji. Swali langu ni kwamba kulingana na sisi waumini ambao kwamba tu wanafunzi wa Yesu, lakini swali langu linakuja hapa ya kwamba katika hao ndugu zetu ambao ni wanadada ama wanandoa kwa ufupi, iwapo wanakuja makanisani kwa usawa kwa mavazi, kiupande wa mavazi. Sasa iwapo wanakuja kanisani kwa yeyote ambaye kwamba anavaa mavazi ya wanaume, yuko sawa, ama iwapo akitoka pale kanisani na kwenda kule nje pia anavaa mavazi ya kiume, je, inalingana ama katika mustakabali? Maanake wanasema wanawake ya kwamba my dress my choice. Je, wako sawa kiupande wa mavazi sawa na wanaume ama wanakosea kiupande wa neno la takatifu la Mungu? Ndio ningetaka kufahamu kiupande huo.
Biblia inasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kimtokacho, si ni sawa?
Ndio.
Maandiko ishasema katika Kumbukumbu la Torati 22:5 ya kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanamume, mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Iko wazi tu, si ndio? Sasa katika ufunuo wa Roho, yale mavazi yanaweza pia kusimamia tabia za mwanamke, asizifanye kama tabia za mwanamume, na mwanamume naye asijifanye kama mwanamke. Sasa ukiona mtu anatoka nyumbani na anakuja na vazi la kiume, pengine trouser, pengine nini, na anajua haya mavazi si sawa, tayari ni makosa, mtumishi. Hayo ni makosa kwa sababu anafanya kitu ambacho ni kinyume na Biblia. Sasa okay, yeye apewe jinsia ya kiume basi atembee nayo na ni mwanamke, kwa sababu si anataka vitu vyote vya kiume, ambapo haiwezekani. Sasa mwanamume ni avae mavazi yake na mwanamke na avae mavazi yake. Akiingia na mavazi ambayo ni ya upande mwingine ni dhambi, mtumishi. Hiyo si sawa kabisa. Ingawaji ndio nimekuja na hii ujumbe wa usawa, kwa sababu mwanamke naye anataka kuvaa trouser ili awe sawa na mwanamume. Sasa ule usawa ndio tunauondoa kutoka mbali mpaka kwa mavazi. Kila mtu asimame katika msimamo wake. Mimi siwezi kuwa na tabia za kike na mimi ni mwanamume. Hiyo ni kitu ambacho kiko nje ya maandiko. Asante mtumishi, barikiwa sana.
Amina.
Faulu. Nashukuru kwa hiyo, naona tumeenda sana wazee.
Amina.
Tuko sawa kwa siku ya leo. Siku nyingine tutasonga tena. Kwa majina ni Charles Ongoro. Nashukuru sana kwa siku ya leo na Yesu yuko pamoja nasi. Wazungu wanasema it is better not to rise than to rise and fall. Afadhali usiinuke kuliko kuinuka na kuanguka. Wanawake wengi wanajiinua na kupita waume zao, wakishuka chini wameanguka, hata ndoa hawana, ndio wanaanza kujutia baadaye. Kama ni mama, nyoosha nyumba yako kwa siku za leo na Yesu Kristo atakubariki. Asanteni na Yesu atawale. Amina.